Mtazamaji wa kipindi chetu tena jioni ya leo, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Glory Mnene, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninasali katika nyumba ya utukufu wa mwisho chini ya mchungaji Goodluck Sandi. Nakukaribisha tena siku ya leo kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Neno tulilonalo jioni ya leo linatukumbusha kwa habari ya mwanamke, kutambua na kurejesha nafasi ya mwanamke. Kutambua na kuirejesha nafasi ya mwanamke. Ninaposema mwanamke, ninamaanisha mama pamoja na mabinti. Mama pamoja na mabinti. Hao ndio wanawake ambao Mungu anawatambua, Mungu anawajua, Mungu amewapa jukumu hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamtambua mwanamke kama mtu au kiumbe ambacho kimepata nafasi kubwa sana katika jamii, kubwa sana katika jamii. Mwanamke anajulikana kama jeshi kubwa. Mwanamke anatambulika kama jeshi kubwa katika jamii. Tuangalie kitabu kinachotuongoza, kitabu cha Zaburi ya 68 mstari wa 11. Zaburi ya 68 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, Bwana ataitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Tumeona kabisa kwamba Mungu anamtambua mwanamke kama jeshi kubwa. Mwanamke anaporudi na anapokaa kwenye nafasi yake, Mungu anamtambua kama jeshi. Jeshi ambalo anaweza kufanya kazi zote, anaweza kufanya majukumu yote katika taifa, katika kanisa na katika jamii pia. Na ndio maana Biblia inasema kwamba inamtambua ni jeshi. Yeye ni jeshi kubwa kuifanya kazi ya Mungu kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya kanisa, hata taifa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwanamke amesimama kama mwalimu. Mwanamke amesimama kama mwalimu. Mwanamke anapojua nafasi yake kwenye familia au kwenye jamii, anasimama kama mwalimu. Yeye ni wa kufundisha, yeye ni wa kuelekeza, yeye ni wa kuonya, yeye ni wa kukaripia pale ambapo ameitambua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwanamke ni mlinzi. Mwanamke anapotambua nafasi yake kama mlinzi, anailinda familia yake, analinda nyumba yake, anailinda ndoa yake. Lakini pia mwanamke analinda nafasi katika kazi ya Mungu. Anasimama kwa ajili ya kuombea kazi ya Mungu. Anaweza kusimama kwa ajili ya kuwaombea watumishi wa Mungu. Anaweza kusimama kwa ajili ya kuombea taifa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anaposimama kama mlinzi juu ya taifa, anajikuta anabebeshwa ujumbe, anabebeshwa majukumu na Mungu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa linakaa katika hali ya usalama. Lakini pia mwanamke ni kiongozi. Mwanamke yeye ni kiongozi. Anaweza kuongoza kila kitu anapotambua ya kwamba ana nafasi, anapotambua ya kwamba yeye ni mwanamke ambaye Mungu amemtenga, Mungu amemchagua, Mungu amemuita kwa ajili ya kazi fulani. Anasimama kama kiongozi, anasimama kama mlinzi, anasimama kama mwalimu, anasimama kama jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Yeremia mlango wa 9 mstari wa 17 hadi wa 20. Kitabu cha Yeremia mlango wa 9 mstari wa 17 hadi wa 20. Maneno ya Mungu anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Narudia tena mstari wa 17. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi. Kwa kuwa Wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee maneno ya kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba wakawatafute, wakafikiri na kuwatafuta wanawake, wanawake ambao Biblia inasema ya kwamba wanawake ambao wana ustadi waje kwa ajili ya kuomboleza, waje kwa ajili ya kulia. Bwana wa majeshi asema, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, wanawake ambao wametambua nafasi, wanawake ambao wamejua ni namna gani ambavyo Mungu ametaka wafanye kwenye jamii, ametaka wafanye juu ya kanisa, ametaka wafanye juu ya nchi. Na ndio maana akasema waite wanawake waje, wanawake stadi, wale ambao wamejua nafasi zao, wametambua nafasi zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Kumbe mwanamke amebebeshwa hali ya kuomboleza, yeye ni muombolezaji. Na ndio maana nimetangulia kusema ya kwamba mwanamke anapotambua nafasi yake, anaposimama kwenye nafasi yake katika uongozi, katika ualimu, lakini pia katika hali ya jeshi kubwa, kujitambua yeye ni jeshi kubwa, anasimama katika kuomboleza, anasimama katika kuomba, anasimama katika kusema jambo juu ya taifa. Na ndio maana akatajwa ya kwamba waje watuombolezee, waje watuombolezee, ili macho yetu yabubujike machozi. Mwanamke anaposimama katika kuomboleza, wanaume wanabubujikwa na machozi. Tunapaswa kuomba kwa kuomboleza wanawake, kwa sababu yako mambo yanaendelea duniani, yako mambo yanaendelea juu ya taifa la Tanzania ambayo yanamsababisha, yanamtaka mwanamke aomboleze. Na ndio maana Biblia ikasema ya kwamba na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji, kope zetu zibubujike maji. Mwanamke ana uwezo wa kuomboleza, lakini kwenye mstari, kwenye ile Biblia anasema kwenye mstari wa 18 anasema, maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa. Kumbe kuna namna ambavyo mwanamke anaposimama kwenye taifa, anaposimama kwenye familia, anawakomboa watu waliotekwa, anawakomboa watu waliofungwa, anawakomboa watu waliokamatwa, walioonewa, waliofungwa na adui. Mwanamke anapotambua nafasi yake, anapoomboleza, kuna vitu vinatokea vyenye mabadiliko. Lakini akasema kwa sababu wameiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza. Kumbe mwanamke anapaswa kufundisha mabinti jinsi ya kuomboleza. Nimetangulia kusema ya kwamba mwanamke ninayemsema sasa si mwanamke ambaye leo anaitwa mama, ni mwanamke lakini pamoja na binti. Mabinti zetu ni wanawake, wanapaswa kujua jinsi ya kuomboleza, wanapaswa kujua jinsi ya kulia juu ya Tanzania, juu ya Arusha, juu ya jamii ambayo inawazunguka. Kama mwanamke, kama binti ambaye ametambua nafasi yake, kama binti ambaye amejua yeye ni nani, anapaswa kuomboleza. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mwanamke akawafundishe mabinti jinsi ya kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kila mmoja jirani yake kulia. Mwanamke anajulikana yeye ni mwalimu, mwanamke anajulikana yeye ni kiongozi, mwanamke anajulikana yeye ni mlinzi. Anaposimama katika kuomboleza, kuilinda ndoa yake, kulinda kanisa la Mungu, Mungu anaonekana tena, na Mungu anayaheshimu machozi ya mwanamke kwa sababu yanasimama kama sadaka mbele za Bwana, yanasimama kama sadaka mbele za Mungu. Mungu anapoyatazama machozi ya mwanamke anasikia na kuyajibu maombi yake, kwa sababu mwanamke yule anapokuwa amejitambua, Mungu anakuwa karibu naye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia tusome kile kitabu cha Esther, tumwangalie mwanamke Esther. Esther alisimama kama mwanamke ambaye alikuwa ni jasiri kwa ajili ya kuokoa Wayahudi. Wayahudi waliandikiwa kuuawa, waliandikiwa kumalizwa na adui yao ambaye aliitwa Hamani. Alisimama kwa ajili ya kutaka kuangamiza Wayahudi. Lakini tunaona mwanamke Esther, kwa nafasi ya mwanamke, kwa nafasi ya mwanamke ambaye alitambua ya kwamba yeye ni mwanamke, alisimama kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kuponya na kwa ajili ya kuwasaidia Wayahudi wasiangamizwe, Wayahudi wasiuawe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mwanamke anajulikana kwa nafasi yake, yeye ni kiongozi, ni mwalimu, lakini pia yeye ni mlinzi. Alisimama kwa ajili ya kulinda Wayahudi, alisimama kwa ajili ya kulinda taifa lake. Kwa hiyo mwanamke anapojitambua ya kwamba yeye ni nani, akisimama kwenye nafasi yake, ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kuponya. Tukiendelea kumsoma Esther, tunaona ni jinsi gani ambavyo alisimama kinyume malangoni pa mfalme ili tu aweze kuokoa taifa la Wayahudi, aweze kuwaokoa ndugu zake. Akasema, nitawezaje kunyamaza? Nitawezaje kunyamaza nione ndugu zangu wakiangamia? Nitawezaje kunyamaza? Lakini tunapomsoma Esther, alikuwa ni binti, sio mama ambaye alikuwa na watoto, alikuwa ni binti. Na kama ni binti, alikuwa na nafasi kubwa. Na ndio maana nikatangulia kusema ya kwamba mwanamke ambaye ni mama lakini pia ni binti, akiitambua na kuijua nafasi yake, akarejea kwenye nafasi yake, ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kuinua, ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa ndani ya jamii, ndani ya familia, ndani ya kanisa. Ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini hebu tumwangalie mtumishi wa Mungu Abigaili. Tukimsoma Abigaili kwenye kile kitabu cha Wafalme cha Samueli wa kwanza, samahani, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 25 kuanzia mstari wa kwanza, tunamuona jinsi ambavyo Abigaili alisimama kama mwanamke jasiri, akamuokoa mume wake ambaye alikuwa aangamizwe na mfalme, alikuwa apotezwe na mfalme. Anasema akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamuombolezea, wakamzika nyumbani kwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Amoni, na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyu mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Tunamuona mwanamke ametajwa, Abigaili ametajwa, alikuwa ni mwanamke mzuri, sio mzuri tu wa sura, sio mzuri tu wa namna alivyoonekana, lakini alikuwa ni mzuri ambaye alikuwa amesimama kwenye nafasi yake, alikaa kwenye nafasi yake. Tukiendelea kumsoma huyu Samueli, tunaona jinsi ambavyo basi mumewe Abigaili alikuwa katika mazingira ambayo alifanya mambo mabaya, alimtukana mfalme, alitamka maneno mabaya juu ya mfalme. Mfalme akaghadhibika, akatafuta kwenda kumwangamiza Nabali, lakini mwanamke Abigaili aliitumia hekima, akaenda akaandaa chakula, akaandaa mazingira mazuri, akaenda kwa ajili ya kuongea na mfalme. Akaongea na mfalme, akambembeleza mfalme, mfalme akamsamehe Nabali pamoja na yale mabaya aliyosema, pamoja na yale mabaya aliyofanya, lakini alimsamehe kwa sababu ya mwanamke aliyejua nafasi yake, aliyetambua nafasi yake. Mimi na wewe leo tunapaswa kujua nafasi zetu kama wanawake ambao Mungu ametupa dhamana ya kusimama kwa ajili ya nchi, ya kusimama kwa ajili ya kanisa, ya kusimama kwa ajili ya familia. Mwanamke huyu hakuiacha nyumba yake ikaharibika, hakumwacha mume wake akauawa, alisimama kwenye nafasi akamuokoa mume wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Tunajifunza kwa habari ya mwanamke. Mwanamke tunayemsema kwenye Biblia leo si mwanamke ambaye anaonekana duniani, si mwanamke ambaye anaonekana Tanzania, si mwanamke ambaye anaonekana kwenye nafasi. Tukiangalia matukio mengi yameonekana ulimwenguni, ni kwa sababu mwanamke ameondoka kwenye nafasi, ameondolewa kwenye nafasi, amehama mahali pake. Na ndio maana tukasema ya kwamba tutambue na kuirejesha nafasi ya mwanamke. Mwanamke huyu ambaye tunamsema leo kwenye Biblia, tukimtafuta hayupo, tukimwangalia hayupo, ameondolewa kwenye nafasi.
Vijana wetu wameharibika, mabinti zetu wameharibika. Wanawake hatujasimama kuomboleza, hatujasimama kulia kwa ajili ya taifa, hatujasimama kulia kwa ajili ya kanisa. Leo tunaona makanisa mengi yana changamoto. Leo tunaona makanisa mengi hayana amani. Leo tunaona hakuna utulivu hata juu ya nchi ya Tanzania, kwa sababu tu mwanamke hajaitambua nafasi yake. Ameondolewa, amepigwa, ameangamizwa, hajui nafasi yake. Leo tunataka kurudi tena kwenye nafasi ya mwanamke ambaye Biblia inamtaja leo, ya mwanamke ambaye atasimama kama Esther, ya mwanamke ambaye atasimama kama Abigaili, ya mwanamke ambaye atasimama kama Debora aliyekwenda vitani akapigana vita. Baraka alikwenda pamoja naye, lakini Debora alisimama. Na pale ambapo Baraka anasema usipokwenda pamoja nami sintaweza. Bwana Yesu asifiwe. Baraka alishindwa kwenda mwenyewe, mwanamke Debora akaenda pamoja naye, wakapigana vita na wakawashinda maadui zao. Bwana Yesu asifiwe. Yuko wapi Debora leo? Yuko wapi Abigaili leo? Yuko wapi Esther leo? Mabinti zetu hatujawafundisha kuomboleza. Tumewafundisha mabinti zetu namna ya kutoa mimba. Tumewafundisha mabinti zetu namna ya kuwaua watoto. Tumewafundisha mabinti zetu namna ya kufanya usagaji. Dunia imeangamia, dunia imeharibika. Ni kwa sababu tu mwanamke ametoka kwenye nafasi, ametoka kwenye kusudi ambalo Mungu alimwitia, ametoka mahali ambapo Mungu alitaka awepo. Mwanamke ametoka. Tunapaswa kurudi kama wanawake, tunapaswa kuomboleza. Biblia inasema mwanamke akiomboleza, kope za wanaume zinadondosha machozi. Lakini leo yuko wapi mwanamke atakayeomboleza kwa ajili ya nchi ya Tanzania, atakayeomboleza kwa ajili ya familia, atakayeomboleza kwa ajili ya vijana ambao wamefungwa na roho ya bangi, wamefungwa na ulevi, wamefungwa na vitu vigumu, ni wauaji? Na huu ni uzao wa mwanamke. Mwanamke ameenda wapi? Mwanamke ameenda wapi? Yuko wapi mwanamke? Biblia haimuoni mwanamke leo ambaye amesimama kwenye nafasi yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Mwanamke ambaye leo angeomboleza, vijana wakageuka, vijana wakamjua Mungu, vijana wakamlilia Mungu, mwanamke hayupo. Leo tunasikia matukio makubwa, vijana wanauana, wanawaua watu njiani, wanawateka, wanafanya uharibifu mkubwa, wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanafanya vitu visivyofaa ulimwenguni, lakini ni kwa sababu ya mwanamke. Madhara haya yanatokana na mwanamke ambaye hayupo kwenye nafasi. Ninakukumbusha jioni ya leo, mwanamke unayenitazama, ninajua ya kwamba pengine una watoto, pengine una vijana, inawezekana wakwako wanakwenda salama, lakini watoto wa wengine wameharibika. Ni kwa sababu yangu mimi na wewe hatujakaa kwenye nafasi, hatujaomboleza. Mabinti zetu hawawezi kuishi vizuri kwenye ndoa zao. Wanafunga harusi leo, lakini kesho ndoa zinavunjika. Ni kwa sababu wanawake hatujawafundisha watoto wetu kuomboleza, hatujawafundisha mabinti zetu kuomboleza. Tunapaswa kuwafundisha sasa, tunapaswa kuomba sasa, tunapaswa kuugua sasa, tunapaswa kulalama sasa, tunapaswa kulala kifudifudi sasa. Esther akasema, nawezaje kunyamaza? Nawezaje kutulia kuwaona ndugu zangu wanaangamia, kuwaona ndugu zangu wanapotea, kuwaona ndugu zangu wanamalizwa? Nawezaje kunyamaza? Akawaita akawaambia wafunge kwa siku 3. Akasema nikiangamia na niangamie, lakini nikiachwa hai na niwe hai. Akaenda malangoni pa mfalme kinyume cha sheria. Tukiendelea kumsoma Esther tunaona jinsi ambavyo alipata kibali na adui yake Hamani aliangamizwa kwa kile ambacho alikuwa amekikusudia kwa Wayahudi, ikawa ni mtego kwake mwenyewe. Yuko wapi mwanamke? Yuko wapi binti leo atasimama kama Esther? Yuko wapi binti leo anaugua kwa ajili ya Tanzania? Yuko wapi binti leo analia kwa ajili ya kanisa? Yuko wapi binti leo analia kwa ajili ya familia? Hayupo, haonekani. Mungu anakutaka wewe mwanamke leo, turudi tukamlilie Bwana, turudi tukaomboleze tena, ili Mungu aweze kurejesha tena ile amani, ili Mungu arejeshe ile thamani ambayo iliondoka kwetu, aweze kutupa nafasi tena kama wanawake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini mwanamke anajulikana pia kama mlango wa kuingiza baraka, wa kuingiza laana. Mwanamke anapoitambua nafasi yake, anasimama kuwa ni baraka ndani ya familia. Ukiona mwanamume mwenye matokeo makubwa, mwenye mafanikio, yuko mwanamke nyuma, yuko aliyetambua nafasi yake, yuko aliyejua ya kwamba yeye ni nani, akaweza kusimama. Mwanamke anakuwa mlango.
Tukisoma kwa habari za Mariamu, Mariamu alipopelekewa taarifa ya kwamba atazaa mwana, atabeba mimba, aliogopa sana, lakini Mungu alimchagua mwanamke kama Mariamu. Alikuwa ni binti, akampitisha mkombozi, akampitisha mfalme, akampitisha ambaye atakuja kutukomboa katika ulimwengu huu wa tabu. Mungu alimchagua mwanamke. Kwa nini asingesema mwanaume? Aliona mwanamke ana kitu cha tofauti, ana kitu cha tofauti sana ndani yake, na ndiyo maana akapitisha mtu ambaye atakuja kuwa ni mkombozi wa ulimwengu. Na tunaona hata leo tuna neema hii kwa sababu ya Mariamu. Tuna neema hii kwa sababu ya mwanamke mwenzetu ambaye alisimama kwenye utakatifu, alisimama kwenye kujitambua ya kwamba yeye ni nani. Yesu akapita kwenye tumbo lake akaweza kuja duniani kutukomboa. Tunajivunia Yesu kwa sababu ya mwanamke. Tunajivunia Baba kwa sababu ya mwanamke ambaye ni Mariamu, alitambua nafasi yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikukumbushe mwanamke, nikukumbushe binti ambaye umenisikiliza jioni ya leo, tunapaswa kurudi kama wanawake. Amina. Mungu alibariki neno lake na Mungu akusaidie mwanamke. Sasa tunapoenda kuomba, tuombe pamoja, tuomboleze pamoja, tulie pamoja, tumuite Mungu pamoja, ili aturudishie nafasi zetu kama wanawake ambazo tumezipoteza. Amen.